Mgonjwa anasema kila nikitaka kuamka, kila nikijikongoja, namuona malaika ameshuka kabisa.
Yes. Ndio. Hey.
Nataka kuingia birikani, lakini nikitaka kuingia birikani kuna mtu ananitangulia.
Ndio. Ndio. Hey.
Nani amekutangulia kwenye kazi yako?
Hapo. Yes.
Nani amekutangulia kwenye afya yako?
Hey.
Jira sakatamaka.
Leo.
Kila unataka kufanya unakwama. Kwa nini? Kuna mtu anakuwahi mbele.
Yes.
Jata ya kasakatama.
Kwa jina la Yesu.
Miaka 38 ameshikiliwa na ardhi pale, hana uwezo, macho yanaona, hawezi amka.
Hey. Ndio mama.
Jisakata makoriba.
Yes, tayari.
Kuna watu wameshikiliwa hapa,
Hey.
wana magodoro, wameshikiliwa, wana magodoro, wanasubiri lakini hawana maombi, wanasubiri lakini hawana ibada, wanasubiri hawamtaki Bwana nguvu zake, wanasubiri.
Leo. Ndio mama. Hey. Ndio.
Maya seketa jaraka sakata makoriba yenda raba kataba, anasubiri tu amekaa karibu na birika, anasubiri tu amekaa,
Leo. Jina la Yesu. Yes. Ndio mama.
ana maombi, ana shukurani, yupo tu. Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina.
Haleluya.
Yes.
Na mtu huyo alipoponywa, kuna watu hawakupenda aponywe, bado watu wakainuka wakasema leo ni Sabato, kwa nini unachukua godoro wakati leo ni Sabato?
Hey.
Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Mtu yule akasema aliyenifanya kuwa mzima, orabakatarebe sikashakatamaka, aliyenifanya kuwa mzima ndiye Bwana wa Sabato, ndiye aliyeniambia jitwike godoro uende.
Amina. Yes. Hey. Ndio. Yeah.
Nyie ni wakina nani nyinyi jamani?
Yes. Hey.
Mwenzenu nimeshapona, acheni maswali, nimeshapona. Ndiyo ni Sabato najua, lakini aliyenifanya kuwa mzima ameniambia jitwike godoro uende.
Hey. Yes. Ndio mama.
Jeseketana.
Yes.
Na watu hawapendi miujiza watu wengine. Usifikiri ukifanikiwa watoto wanapenda, hawapendi.
Ndio mama.
Vile ulivyo ni hatari kubwa sana, watapata tabu, watapata tabu sana.
Sana. Hey. Amina. Yes.
Umevaa kamtumba kako tu kahapo Manzese, umekanyosha vizuri, umesuka nywele zako kwenda nyuma na kofia yako tu, watu wakikuangalia wanapata tabu.
Hey.
Bwana asifiwe.
Amina.
Hakuna huruma duniani, hakuna huruma.
Hiyo.
Amekaa kwenye nyumba inaitwa huruma, lakini hakuona huruma mpaka Bwana wa huruma aliposhuka akamhurumia.
Hey. Hiyo.
Unaweza kukaa na watu na wasikuhurumie.
Kweli mama.
Ukalia, ukafikiri unalia nao, ukaambia tuombe jambo hili tufunge. Hakuna aliyefunga hata mmoja. Asubuhi walikunywa chai na magimbi,
Ndio.
mchana walikula ugali na kisamvu.
Eh.
Akwambia tuko pamoja kwenye maombi, tuko pamoja. Hata hilo Bwana anaweza.
Ndio.
Watu ni watu, watu ni wabaya.
Hiyo. Yesu.
Jehova ndiye mwema tu.
Yeye peke yake.
Muangalie Jehova, angalia Jehova, angalia msalaba, angalia msalaba.
Hiyo mama. Yes mama. Amina.
Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo, nina uzima, furaha Daima njooni kafurahini papo. Haleluya.
Yes, Lord.
Yesu mtenda miujiza akakutana na mtu
Ndio.
kufumba na kufumbua, anaonekana mtaani, anatembea Kariakoo, anatembea Tandale, anatembea Tabata, watu wanamvutavuta, watu wanamuuliza imekuwaje wewe, imekuwaje wewe?
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Akasema Bwana, mimi sijui. Nilipoenda mlima wa moto siku ya Jumanne, Bwana wa huruma alinitembelea.
Ndio. Yesu.
Mimi sijui, mimi sijui, mimi sijui aliyenifanya rabata yanakete, aliyenifanya kuwa mzima, ameniambia jitwike, ameniambia jitwike godoro lako uende.
Hey. Ndio. Yes. Hey. Yes, mama. Yeah, yeah. Ndio. Yes. Ndio.
Sijui umekaa kwenye hiyo shida muda gani.
Ndio mama.
Iskataba yanada soyabata yakaseketama.
Tayari. Yes.
Sijui una miaka 6, sijui ni miaka 10, lakini jamaa alikaa miaka 38 anangoja maji yatibuliwe. Bwana asifiwe.
Yes.
Naamani jemedari wa vita, mtu mkubwa sana aliyeheshimika, lakini alikuwa na ukoma.
Ndio.
Naamani ana bodyguard, Naamani ana ving'ora, vikipita watu wanapisha njia, lakini ana ukoma.
Yes.
Alipoenda kwa nabii akaambiwa nenda kaoge, dawa yako wewe ni kuoga, nenda kwenye maji ya mto ukaoge.
Ndio.
Akasema mimi Naamani jemedari wa vita nikaoge maji machafu ambayo hayajapimwa? Hivi mnanielewa? Lakini mimi siogi, mimi siendi.
Ndio.
Ashukuriwe Jehova. Naamani alikuwa ametangulizana na watu wa rohoni.
Yes. Ndio.
Bwana mkubwa, wameambiwa oga tu maji, hata kama ni machafu wewe oga tu. Akataja mito ya kwao, mito ambayo inaangaliwa na daktari, mito ambayo maji yake yanapimwa, alafu nikaoge kwenye mto huu mimi? Hapa huoga watu wasio na vyeo, huoga watu maskini, huoga watu wadogo wadogo.
Ndio.
Mimi ni Naamani, nitaogaje hapa?
Ndio.
Akaambia baba yangu, mbona tulienda Bagamoyo ukachanjwa chai ukaweka doa nyeusi, mbona ulikubali?
Yes.
Mbona umeenda Sumbawanga ukapeleka kuku mweupe? Je, kuoga kwenye maji haya ya mto tu? Baba, oga tu yaishe. Bwana asifiwe.
Ndio.
Naamani alitangulizana na watu wa kiroho. Nyakati za mwisho hizi, nyakati za hatari, matapeli wamejaa mahali mahali.
Yes. Ndio mama. Ndio.
Tangulizana na watu wa kiroho.
Yes mama.
Isaya maala sati kabakatea. Watu wa kiroho, ni kwa taarifa, wanatambuana katika roho.
Ndio mama. Yes.
Kwenye roho hakuna kufeki. Kama una feki tunajua.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Vijana wakamshauri bosi, bosi, hii jambo dogo tu bwana, kuoga kwenye maji hata kama ni machafu, oga tu. Naamani akaingia mara ya kwanza akatoka. Si mnaona mimi niliwaambia huyu nabii muongo, bado ngozi yako vile vile, ukoma uko vile vile, maji machafu. Mzee alisema mara 7, kaingia mara ya pili akatoka. Msimu mnaona jamani, Mwongo dami yule, bado ngozi mara ya saba. Biblia inasema kwamba alipotoka ngozi yake ilikuwa kama ngozi ya mtoto mchanga kwenye maji machafu aliyoyakataa.
Ndio. Hey. Yes. Ndio. Hey.
Katika maji hayo hayo machafu kuna muujiza umejificha.
Ndio mama.
Acha kuyakimbia, dumbukia uoge.
Upo.